Somee kitabu cha Korinto wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 10 mpaka 11.
Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Basi nisipoijua maana ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye.
Biblia inasema yamkini ziko sauti za namna nyingi, lakini sauti zote unazozisikia zina maana. Ukiwa umelala ukaota ndoto ukasikia sauti, ina maana. Sasa kuna sauti tatu ambazo ni muhimu sana kuziangalia hapa. Namba moja ni sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inakupa direction. Ukiwa tu njia panda, sauti ya Mungu ikija inakuonyesha wapi unapotakiwa kupita. Namba mbili, inakupa chanzo cha kitu. Yamkini kama ni tatizo fulani, inakupa chanzo cha hicho kitu. Na mara nyingi watu wanaota, wakiota wanasikia Mungu akizungumza nao na akifanya hivi na hivi na hivi. Akiamka basi anadili na kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni chanzo kimojawapo ambacho ni sauti ya nani? Ya Mungu. Sauti namba mbili, sauti ya shetani. Sauti ya shetani mara nyingi inakutia matatizoni. Hata kama mwanzoni utaanza kwenda mbele, lakini mwishoni itakutia matatizoni. Lakini pia sauti hiyo ya shetani itakuwa inakueleza kwamba hapo ndo mwisho wako. Hata ujitahidi kupambana vipi, inakwambia hapo ni mwisho wako. Lakini pia kuna sauti ya nafsi, andika. Sauti ya nafsi inakupa matumaini ambayo hayapo. Si mnakumbuka niliongea kwa habari ya nafsi, eh? Inakupa matumaini ambayo hayo hayapo. Lakini pia sauti ya nafsi itakuwa inaotea baadhi ya vitu. Kwa mfano, umekaa unaomba, nafsi yako inainuka, inakwambia utakuwa mtu mkuu. Nenda kachukue passport, kakate passport, kwa sababu ukitoka hapo utakuwa mtumishi wa kimataifa. Kwa hiyo ile sauti ya nafsi ndio kitu ambacho inakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka sikize watu wawili tu, nafsi iliwaambiaje ambiaje? Vitu gani ambavyo waliambiwa na nafsi? Nyosha mkono wako juu. Nyuma kule.
Amina. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kumuelekeza mtumishi wake katika hili somo. Actually ni mara yangu ya tatu kuja hapa. I've been going through YouTube channel kufuatilia baadhi ya mafundisho. Topic ambayo mtumishi wa Mungu anaisema kuhusiana na nafsi. Actually, I need to confess kwamba nafsi ni ovu. Mungu anisamehe. Kwa nini nasema hivyo? Nilishawahi kusemeshwa na nafsi kwa mara nyingi sana, ambapo one of the testimony ambayo naweza nikaitoa ni kwamba kuna siku nafsi yangu yani ilikuwa inaniambia kabisa unatakiwa kwenda Marekani. Kwa hiyo yani ile ni overwhelm au zile hisia zilinivaa kisawasawa. Yani like I was seeing airport ile pale inaniita njoo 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 njoo. So by that time tulikuwa tuna hizi passport za kijani. Kwa hiyo you can't believe nilinyanyuka, niliacha kazi nilikuwa nafanya, nikaenda serikali za mitaa, nikachukua barua, nikaenda nika renew passport. Sasa baada ya wiki moja nikapata ile passport and I was like, God, where is that feeling? Like, okay, I want to go, the passport is here. Lakini shetani alivyo mjinga, nikamwambia huwezi ukanidisappoint namna hii. There is one day I will go. Kwa hiyo somo la nafsi kutupa hopes ambazo sizo. It takes time kwa wewe ku figure out kwamba it is not the right voice. Kwa mpaka leo passport yangu haina muhuri.
Amen, amen.
Lakini nimemwambia Mungu, yani I will never settle for less. Siku ikipata ule muhuri shetani.
Amen, amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Basi Devota, jina la Bwana libarikiwe. Kwa unaweza kuelewa kuna aina nyingi sana za sauti. Kwa swala la kupambanua roho ni swala muhimu sana sana kwenye maisha ya mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tutaanza kujifunza kwa habari ya Petro. Mathayo mlango wa 16 mstari wa 13 mpaka 17.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Jina la Bwana libarikiwe. Na hilo ni jambo la msingi sana la kujiuliza wewe binafsi. Watu nikiwa nje wananiona mimi ni nani? Kwa sababu unaweza ukajifanya mlokole, kumbe nje wanakuona jambazi. Ona kitu ambacho kinatokea. Mstari wa 16.
Mstari wa 16. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Mstari wa 17.
Mstari wa 17. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu, sema mwili na damu, havijakufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Kuna watu ambao wanafunuliwa na mwili na wanafunuliwa na damu. Yesu alipomwangalia Peter, automatically akajua aina hii ya ufunuo haujatoka kwenye damu, maana alishapita kwenye damu zote, akaona namna hii haijatoka kwenye damu, namna hii pia haijatoka kwenye nyama, ila ni Mungu wa mbinguni ndiyo aliyekufunulia. Jina la Bwana libarikiwe. Nisomee mstari wa 18 na 19.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 16 mstari wa 18 na wa 19. Nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Yesu akamwambia Peter, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Siku zote ukiona una ufunuo wa kimungu lazima uwe makini sana, kwa sababu wakati wowote shetani atakupiga. Ukiona Mungu kakupandisha juu, kakuweka sehemu yoyote ile, kuwa na uhakika shetani naye atakuja kukujaribu, atakuja kukupiga. Ndio maana mtu yoyote aliye na mafunuo ya kimungu lazima awe na karama ya kupambanua roho. Baada ya mistari mitatu tu shetani akamwona Peter. Nakumbuka Yesu kashasema juu ya mwamba. Wakati huo Peter ndo anajiona yeye ndo bonge la Bwana. Hakuna kitu chochote kinachofanyika pasipo yeye kujua. Nisomee kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 21 mpaka 23.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu.
Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana kwenye kanisa au kwenye vikundi vya maombi lazima muwe makini sana na mtu anajifanya kwamba anapokea ufunuo wa Mungu. Lazima muwe makini sana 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 sana. Biblia inasema Petro akamchukua akaanza kumkemea, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Petro akamchukua. Kwa nini Petro akamchukua?
Akamchukua. Kwa nini alimtoa katikati ya wanafunzi wengine? Yesu akawa anajiuliza, Petro ana jambo gani? Mbona hivi mimi nimeviongea mbele za watu? Kwa nini Petro anichukue mimi? Sikiliza, siku zote maono ambayo yanatoka kwenye giza huwa hayapendi kuwekwa public. Namba mbili, mara nyingi maono hayo huwa hawapendi watu wapambanue. Kwa ndo maana akamchukua. Kitu cha shetani huwa kinakuwa cha siri. Kwa ndo maana Petro aliamua kumchukua akamtoa katikati ya lile kundi la watu. Anasema, Bwana, hayo hayatakupata. Kikawaida Petro alikuwa anajua kabisa kwa namna ambavyo Yesu yupo na nguvu alizokuwa nazo, akamwambia Bwana, haya hayatakupata. Kuna mtu mmoja alikuwa anafanya kazi TANESCO, ikatokea promotion, wakampa cheo, akawa meneja wa sehemu fulani. Akaja akaniambia, ndani yangu nikawa sioni hiyo nafasi. Nikamwambia ndugu, nafikiri ungekiacha hicho cheo, endelea kubaki hapo hapo. Akaniambia hapana, nilikuwa katika kuomba na Mungu ndo majibu aliyoniambia, na ghafla wamenipandisha cheo. Nikawa sina la kufanya, ikabidi nifanye, nikambariki. Akaenda. Akiwa manager huko akapata kashfa mbaya sana, ambao TAKUKURU wakaingia wakamweka chini kwamba utakao usubiri mpaka uchunguzi utakapofanyika. Akaja akaniambia kwamba mtumishi, uliniambia kile kitu na sijui kwa nini sikufuata hicho kitu. Nikamwambia njoo tuombe rehema. Kuna wakati mwingine mlango anaofungua Mungu sio mlango mkubwa. Kwa ni lazima uwe makini sana. Na Yesu alikuwa analijua hilo. Mimi lazima niende nikasulubiwe. Mtu akija akiniambia sitakiwi kwenda kusulubiwa, huyo sio wa kwangu. Lazima kuna shida hapo. Lakini Peter alikuwa anajua haiwezekani. Lazima huyu Yesu asiende kusulubiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ona kitu ambacho anakisema hapa. Mstari wa 23 nisomee.
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu.
Kuna swali nataka nikuulize hapo. Yesu alimtoa shetani ndani ya Petro? Manake hakumtoa yule shetani ndani ya Petro. Kwa nini hakumtoa? Kwa sababu yule shetani alipokuja akakaa ndani ya Petro alikuwa anamwekea kiambaza Yesu asiende mbele. Kwa kitu alichokifanya akamwambia shetani, rudi nyuma. Na unajua mtu akishakuwa nyuma yako wewe utafanyaje? Mungu akusaidie. Kila kitu ambacho kiko mbele yako kikawe nyuma. Sasa ukiangalia hivi utagundua kwamba Yesu alikuwa anajua, na alikuwa anajua ishu ya kupambanua roho. Kwa alikuwa anajua kuna sauti ambayo itakuja ndani ya Peter. Though nimeshamwambia Peter kwamba yeye ni mwamba na juu yake nitajenga kanisa, lakini akijua kwamba lazima kuna sauti itakuja tena kwa Peter. Kwa alipokuwa anamwangalia Peter akajua, aha, hii ni sauti nyingine, sio sauti ya Bwana. Geukia jirani yako, muulize ufunuo ulionao ni ufunuo gani? Mwambie ni wa damu au ni wa nyama au ni wa Mungu aliye hai. So katika hili unaweza kugundua kwamba kulikuwa kuna aina fulani ya maneno. Sasa wewe mwenyewe unatakiwa kujiuliza, mara ngapi nasikia maneno? Mtu ananiambia hichi, nikitoka hapa mwingine nimekaa naye kwenye maombi ananiambia hichi. Unazipimaje hizo sauti? Lazima kuna sauti ya nafsi, kuna sauti ya nguvu za giza. Na nilikuwa najiuliza kwamba hivi Yesu angekubali yale maneno aliyoambiwa na Petro ingekuwaje? Mimi na wewe tusingekuwepo hapo. Na shetani anajua, anakuja kwenye eneo ambalo ndo unataka kuingia kwenye ile piki yako, ndo anakudondoshea neno. Kote kwa nakuacha pale ambapo unataka kuingia kwenye ile piki yako, pale ambapo unataka kufanikiwa, ndo anakuja nakupa. Kwa hiyo swala la kupambanua roho ni swala muhimu sana kwenye maisha ya mtu. Tuendelee mbele. Nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 16 mpaka 19.
Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi Akatukuta, aliyewapatia bwana zake fedha nyingi, faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile.
Tasoma mstari wa 17, akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Swali ninalotaka kuuliza, alikuwa anasema kweli au alikuwa hasemi kweli? Manake alikuwa anatoa prophecy, na hiyo prophecy ilikuwa accurate. Anasema akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria watu njia ya wokovu. Swali la kujiuliza, kwa nini aliwafata akipiga kelele? Kwa nini hakuwafata kimya kimya? Kwa nini kawafata akipiga kelele kwamba watu hawa ni watumishi wa Mungu? Kumbuka yule mwanamke alikuwa anafanya kazi ya kuagua watu. Kwa hiyo alivyokuwa akimfuata Paulo, aliamua kufanya kwa nguvu ili kuvuta attention ya watu, na watu wote wakawa wanamsikiliza yeye. Alafu ghafla akatoa hiyo prophecy. Na alipotoa hiyo prophecy, ukiangalia utaona Paulo alikaa kimya kwanza. Maana Biblia inasema alifanya kwa siku nyingi, akisema kwa nguvu na kuvuta attention ya watu. Watu waliopo kule ndani wanaanza kumsikiliza yeye. Na kwa sababu Paulo alikuwa hafanyi kitu chochote, Paulo alikuwa anaondoka. Kwa hiyo watu wale walikuwa ndani ya kanisa wengine walikuwa wanamfuata yeye pia. Kwa hiyo ukimfuata yeye naye anawauguza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana alikuwa anapiga kwa kelele, anaongea kwa nguvu. Kwa sababu wewe jiulize, umemfuata Paulo na ukamwambia kitu accurate prophecy na Paulo hajasema chochote. Sisi tunakufuata wewe. Kama Paulo hajasema kitu chochote, sisi tunakufuata wewe. Kwa hiyo yamkini kuna watu wengine walikuwa wanatoka kwenye ile kanisa wanamfuata yeye. Mstari wa 18.
Mstari wa 18. Akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile.
Sasa swali la kujiuliza, pamoja na kwamba Paulo anapewa accurate prophecy, kwa nini alikuwa harespond? Kwa sababu shida yetu kubwa, ukienda kwenye kanisa ukapewa accurate prophecy, yaani ukifika pale unasema kule kwetu yani tunaabudu miungu mingine, lakini hapa wewe ndo kuna Mungu wa kweli. Paulo alikuwa yuko kimya. Kwa nini? Kwa sababu moja. Siku zote wakati unapewa prophecy, hizo spirit huwa zinakuangalia. Kama ukiaccept hizo prophecy, hizo spirit zinatoka kwa yule mtu zinakuja kwako. Kwa hiyo ndo maana Paulo alibaki kimya kwanza. Nilikuwa na muda na mzee mmoja anaitwa Babu Mabondo. Alikuwa anatufundisha sana sisi. Sasa hivi ni marehemu. Alikuwa ni mtu ambaye Mungu anamtumia isivyo kawaida. By that time nafikiri nilikuwa form 5 hivi. Sasa siku moja tulikuwa tumekaa naye, akawa anasema kwamba aliitwa kwenye kanisa moja. Na chanzo cha kuita yeye kwenye hilo kanisa ni kwa sababu huyo mtumishi alikuwa kavurunda. Alitokewa na mizimu, akaambiwa kwamba utakuwa na prophetic ndani yako. Akaenda akawaambia kanisa, akaanza kuprofesai. Kwa akawa anawekea watu mmoja mmoja, anawekea mikono, mmoja mmoja anawekea mikono. Sasa kila kizidi kuwekea watu mikono, kuna watu kama 20 hivi, sio watu wengi, kama 20. Kila akiwawekea watu mikono, ile spirit iliyoko ndani yake ndio inajiduplicate kwao. Kwao wakawa na madeni, wakawa hawawezi kuomba, yani kila kitu hakiendi sawa. Sasa akaja akamwambia yule mtumishi, yule mtumishi akaenda kwenye hilo kanisa. Yule mtumishi anasema alipofika tu pale juu, wakati anaomba tu, Roho Mtakatifu akamwambia watu wote hawa wanahitaji deliverance.
Maana wana spiriti ambazo zimetoka kwa huyu mchungaji. Kwa siku hiyo hakufanya chochote, akamuita kwanza mchungaji, akaenda akamfanyia deliverance. Mchungaji akawa sawa, akaanza kuita watu, anaombea, na kila aliyekuwa anamuombea zilikuwa zina manifest hizo spirit. Sasa ndio kitu ambacho mtumishi wa Mungu alikuwa anakijua. Kama angerespondi tu kwenye yale maono, zile spirit zingemvaa. Kwa alikaa kimya. Maana Biblia inasema imani huja kwa kufanyaje? Kwa kusikia. Na nisikilize, mtumishi wa Mungu anapokuombea, mara nyingi tunasikia kile anachokisema, hatuendi zaidi ya kujua anachokisema anakitoa wapi. Hapo ndo kwenye shida. Ngoja nikwambie, siku moja nilikuwa nyumbani, nikawa nataka kutoka. Sasa wakati nataka kutoka, mama anaingia kushoto, anaingia kulia. Mimi nikakasirika. Na kitu ambacho ninaombea sana wanaume, Mungu awasaidie sana. Ukiwa na mke uwe mvumilivu. Uwe mvumilivu. Kwa nikakasirika sana sana. Kwa anaaga kachukua kaingia kwenye gari, twende. Mimi nimekasirika. Nimetoka nyumbani mpaka ofisini, siongei na. Na unajua mke wangu ni kiredio. So anaongea. Tukaja hapo ofisini, akaingia ofisini kwake, mimi nikaingia ofisini kwangu. Kwa kuna mtu wa kwanza ambaye alikuja ni mtu na mama yake. Basi kaja pale, nikamuelezea kwamba shida ya mtoto wako ni ana shida ya mizimu na nini na nini. Akaniambia sanga, ngoja nimuombee. Basi mama ungetoka kwa nje. Wakati nimwambia hivyo, yule mama katoka pale nje, akaniambia subiri kwanza. Nikamwambia sasa unataka kuniombea wakati bado hujatengeneza na mke wako? Nikamwambia kwa nini? Akaniambia nyumbani si mmeondoka mkiwa mmegombana. Nikamwambia hey, ugomvi ulianzaje? Kana jitahidi kumpima. Akasema ulikuwa unataka kuondoka, mke wako anachelewesha, akaja kwenye gari na ukakasirika mpaka hapa umekasirika. Sikiliza, alikuwa na roho ya utambuzi. Na ndio maana sasa hivi kuna watu wengi sana wana hizo roho za utambuzi. Na kwa sababu alishavaa tu vazi la uchungaji, ukimwangalia tu unaona hamna kitu, lakini ndani yake kuna spirit ya utambuzi. Nikamwambia leo hapa sitengenezi, ila leo unatoka. Yaani by any means lazima utoke hapa. Yamkini ingekuwa mtu mwingine, baada ya kukuambia vile ungeweza kuhisi yamkini huyu ni roho wa Mungu. Lakini ndani yake alikuwa na roho ya utambuzi. Kuna mtu mmoja nilitoka South Africa, nikawa narudi hapa nyumbani, nikakutana naye airport. Tukawa tunapiga naye story, akaniambia wewe nani? Akaniambia mimi ni mganga bwana. Na akaniuliza wewe, akaniambia wewe, akaniambia mimi ni pastor. Akaniambia kuna mganga na pastor. Tumekaa naye siku moja. Then wakati tukizidi kuongea, akanaelezea, akaniambia nakuona kwa sababu pale kwenu pale kuna madhabahu, kuna, akaelezea kila kitu. Kila kitu. Kila kitu. Kaelezea kuhusu madhabahu ilivyo, kaelezea mimbari ilivyo, kila kitu. Lakini ndani yake ana pepo tambuzi. Na ukikubali kuambiwa kitu chochote na mtu mwenye pepo tambuzi, hiyo spirit inatoka kwake inaingia kwako. Sasa Mungu atusaidie. Kuna umuhimu sana wa kupambanua roho, especially sauti. Kwa Peter zilitokea tu milango mitatu tu. Alifunuliwa na Mungu, kukawa shetani. Lakini hapo kwa Paulo hivyo hivyo, akajua kuna nguvu nyingine ambayo sio ya Mungu. Akaliamuru ile pepo likamtoka huyo mtu. Mimi najua kuna sauti nyingi ambazo umekuwa ukizisikia, lakini ni lazima tuisikie ile sauti ya Mungu. Kuna watu wengine ni damu ndo zinasema ndani yao.
Wanapata mafunuo ya damu, mafunuo ya damu, mafunuo ya damu. Fanya mradi huu, fanya mradi huu, fanya mradi huu, fanya mradi huu. Vitu vyote hivyo wakivifanya, wanaishia kupigwa za uso. Nilikuwa naongea na baba mmoja ametoka Mwanza. Nikamuuliza kwa habari ya utumishi wake. Akawa ananielezea ndoto ambayo ameiota. Nikamwambia, ndugu, acha madhabahu ya Bwana. Rudi kamsikilize Mungu kwanza. Kuna watu ambao wanatamani kuwa watumishi wa Mungu, lakini una assurance kiasi gani? Wewe kwa ndoto moja tu uliyoiota unaacha kazi. Kwa ndoto moja uliyoiota unaacha kazi. Simama hapo ulipo.